Songe mbele na ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa kwa maandamano nje ya afisi za kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Limuru, kufuatia mvutano kati ya maafisa wa serikali ya Kiambu na wakazi wa Ndeiya waliokuwa wakiandamana wakilalamikia kuhangaishwa na askari wa serikali ya Kiambu. Mvutano huo ukisababisha maafisa wa usalama na wa utawala kuingilia kati ili kuwakabili waandamanaji. Ni taarifa yake mwanahabari wetu Abraham Gadesha.
Wakazi wa Ndeiya wameandamana hadi ofisi za kaunti ndogo ya Limuru wakilalamikia kuhangaishwa na maafisa wa serikali ya kaunti.
Hatu tumefikia mahali sisi kama vijana hatuwezi enda haso. Kwenye tunaenda haso, kanjo inatufuruga. Mimi kutokea kwa barabara, mimi nikakaa kando, nikaanza kuona venye kunaenda. Penye nilishangaa ni kwamba wanakimbiza mtu mpaka wanampata kwa nyumba.
Risasi.
Hapo hapo mwenye alikuwa ameshikwa alikuwa mbladhangu. Na mimi kuja hapa kwangu nilikuwa nakuja kumtetea haki yake. Na ninaomba sana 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 kuomba wewe gavana wetu Wamatangi. Kanjo kama tumefika hapo hatuendi mbali.
Shida yetu tunataka wafanyikazi wetu wameshikwa, wenye wameshikwa wapelekwe hosi kwanza. Hiyo ingine tuongelelee kama wamepelekwa hosi.
Ni kitu mmekuwa na mkutano na wakazi ama
Na hii si police station.
Wametuzoea. Ni kuzoea. Wakikaka wanasema tunabeba vitu mnanunua zingine. Sisi tunatetea bilionea. Si hiyo bilionea ni yeye tunakula. Ni yeye tunakula, ni yeye ametuajiri kazi. Na hiyo ni haki yetu.
Naona ni mazoea yenye Kanjo imezoea kukuja ili wachukue mahaki. Inaitwa bribes hiyo. Hiyo ndio maana. Na juu sasa wananchi Wamekasirika na walikuwa on alert.
Wamekasirika.
Ndio waliona hapa siku zu wakatoroka, lakini walitukamatia watatu Na tena tukifika huko wamekamata wengine wako huko ndani.
Na wamekamata wengine.
Sisi tuko hapa, hata kama sisi ni watu wa Kanjo pia lazima tuwajibike na tukue tuna protect zile viwanda ziko pale, ndio watu wangu wapate ajira. Wanaokuja pale mashinani ni ya muhimu kuja kama wako na uniform, kama wamevaa badge, hata kama sababu siku hizi tumetoka zile Kanjo za zamani, tumetoka ile ukora ya kuja na kuvuruga watu. Sasa tuko mwenendo ya kwamba tusemeshane, tuongereshane, kama kuna shida yeyote tunakuja pamoja tunatatua.
Si tunataka tu watupee majamaa wetu hapa. Wameanza kututandika, wanatupiga, wameshika wenzetu huku.
Na bado huku ndani
Bado huku wanapiga. Kwanza alafu hii si police station hadi.
Sasa
Wakazi wanataka Wamatangi kuingilia kati na kumaliza mgogoro huu. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.